Mimi ninazungumzia kuhusu swala la watoto kupewa ujauzito au mtoto anapokuwa amebakwa. Wakati mwingine anabakwa na ndugu wa karibu, au amepewa ujauzito na ndugu wa karibu, au ni pale kijijini. Hizi issue zinatokea sana vijijini au kwa majirani. Kampa ujauzito, tutakuwa na uhasama, lakini huangalii kwamba ni athari ipi ameipata mtoto wako. Kwanza ana umri mdogo, alafu jinsi gani atamlea yule mtoto, na tatu amekatisha masomo. Huwezi ukajua kwamba angesoma akafika wapi na akawa msaada mkubwa zaidi kwako na kwa jamii nzima inayomzunguka. Kitu kinachokuja kukwamisha kesi zetu mara nyingi mahakamani, hasa watoto wetu wanapokuwa wamepewa ujauzito, hatupati ushirikiano katika kutoa ushahidi. Wazazi mnarudi nyuma. Baba anakuja anakwambia kabisa, achana naye bwana, wamesema watatulipa pesa. Pesa ni kitu gani? Na manufaa ambayo angeyapata mwanao akiwa shuleni, angepata ile elimu, angeweza kuja kukusaidia kwa namna gani kuliko ile pesa ambayo unapewa ni kidogo sana, baada ya siku mbili tatu imeisha, na bado mtoto amepata ujauzito, utahitaji tena kumlea. Na yule si ajabu aliyempa ujauzito ni mme wa mtu. Kwa hiyo wewe unakuwa unaongeza familia badala ya kupunguza na kuhakikisha kwamba huyu mtoto ni angesoma shule, angefikia sehemu fulani ambayo angeweza kunisaidia. Akina mama tunafikia vipi kuharibu ushahidi? Tunaponzwa na vitu vidogo sana, zawadi ndogo ndogo. Unafikia hatua unasema aliyempa mimba hatumjui, ili kwa sababu tu umeahidiwa pesa kidogo au umeletewa kanga au kitenge.
Mimi kwa jina naitwa Elena Joas Samuel. Nina swali moja tu. Katika maelezo pale nimesikia kwamba kuna ramli chonganishi. Hiyo ramli chonganishi ndio inaletelezea vikongwe kukatwa. Je, kama serikali imeshagundua hili, kwa nini hawa waganga wa kienyeji bado wanapewa kibali ya kuendelea na kazi hiyo ya nani, ramli chonganishi? Kwa nini wasipigwe marufuku?
Lakini hakuna serikali ambapo imempa mganga kibali kimeandikwa kwamba akaseme kwamba huyu kamloga. Wanapewa kutibu, na yale ni matibabu mbadala, na zile dawa huwa zinapimwa kama kweli ni dawa za kutibu binadamu. Sasa wakitoka huko hivi vya ramli chonganishi tu ikauawa na bibi, wanaviongeza wenyewe. Hakuna ramli chonganishi ambapo amepewa kibali hicho, hakipo. Tunaelewana? Na ukimsikia anafanya hivyo tupe taarifa, utaona mziki wake.
Wakina mama hawa hawajui kwamba hata jirani yake kwamba kuna mtoto jirani ananyanyaswa au anafanyishwa kazi ambaye hajafikisha umri wa miaka 18, lakini anashindwa aelekee wapi.
Kama baba atakuja kukushauri kwamba hii kesi achana nayo, nenda hata kwenye ofisi ya kata, popote pale kwenye uongozi maeneo yako, au kusanya akina mama mna vikundi, pigeni kelele kwamba hatutaki. Mkipiga kelele wote kwa pamoja, hii haitatokea na mtajikuta mnaenda kutoa ushahidi na kesi hii inapata mafanikio. Kuna mwingine ambaye alifikiria kufanya hicho kitu ataogopa na kuona kwamba katika kitongoji chetu sasa hivi ukimpa mimba kwenye mtaa wetu, ukampa mimba mwanafunzi au mtoto chini ya umri, ukampa mimba miaka 30 inakuhusu. Kwa nini inamuhusu? Mmepiga kelele kwa pamoja, hamjamwachia mtu mmoja, na wala hamjaenda ninyi kumuomba ushauri kwa kumshawishi kwamba achana na hii kesi, zaidi ya kumshika mkono na kumwambia tusonge mbele.
Kwa hiyo niwaombe sana kina mama wa Misungwi, endeleeni kutuamini, tutawafanyia kazi, tutazuia uhalifu usiku na mchana. Hivi mnavyotuona hapa, hakuna cha mama, hakuna cha baba, wote hatulali. Hatulali, kama ni kwenda mbele wote tunaenda mbele kuhakikisha kwamba uhalifu tunauzuia. Msiwaone hawa mawipia, wana uwezo mkubwa. Sijui mnanielewa? Hakuna cha kwamba huyu ni mwanamke, huyu ni nani. Tunaenda mbele wote kuhakikisha kwamba tunafanya kazi, tunawatumikia watu, hawalali kwa hofu. Maana kama ulali eti unaogopa kuingiliwa, kuna sababu ya polisi kuwepo? Haina haja. Tunachotaka kwenu ni mtuambie tu taarifa, kwa sababu unakuta mwingine unamjua mhalifu lakini usemi, mimi nitajuaje? Si lazima akulaze macho wazi. Mtaje yule ili OCS aingie kazini na kikosi chake.
Naomba tushirikiane katika jamii ili kuokoa kizazi hiki.
Maana kizazi hiki kwa kweli, bila sisi wazazi, bila sisi kina mama, kizazi kimeharibika sana. Inabidi tushirikiane ili tuelimishe watoto wetu.